Karibu sana. Jina ni nani na ulisaidika vipi na huduma zake Daktari Ngoso?
Jina ni Janet, mimi ni mkaaji wa Kisumu. Vile vile nilisikia habari ya Daktari Ngoso kwenye gazeti na kwenye TV. Wakati nilikuwa na shida, nilichukua wakati wangu nikaenda Bungoma. Kufika Bungoma niliona daktari macho kwa macho. Nilikuwa na shida, mtoto wangu alipotea, alinirudishia mtoto. After that bwana akaanza kuniletea kichwa, alitoroka tena, nikarudi kwa daktari. Daktari alinielezea venye naenda kufanya mpaka bwana alirudi. Kwenye hiyo nyakati nilikuwa na stress sana mpaka nilikuwa kaa naumwa na tumbo. Nikarudi tena kwa daktari. Daktari alinisaidia sana. Sasa saa hii tumeishi kwenye amani na bwana wangu na watoto wangu.
Unaishi wapi sasa hivi?
Ni saa hii bwana alinijengea nyumba Kericho, tumeishi vizuri sana.
Na huyu mtoto kifungua mimba yuko wapi?
Oh, mtoto mwenye alipotea sasa hii ni daktari tena huko Nairobi. Alafu hao wawili tuko nayo Kericho. Yeah.
Masuala matatu daktari alikusaidia.
Yeah.
Jambo lipi kwa watazamaji ungependa kuambia kuhusu huduma zake Daktari Ngoso?
Ya watazamaji, kama uko na shida, tafuta Daktari Ngoso kwenye TV, kwenye gazeti, enda moja kwa moja mpaka Bungoma, utapata usaidizi sana sana.